Ipo hivi, kila siku Yesu kuna kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Mtu ambaye ameokoka, anajiita ameokoka, ila haishi katika maisha ya wokovu. Endapo akifanya dhambi, jina lake linafutwa katika kitabu cha uzima. Ndio maana ukisoma Kutoka 32:33, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote anitendaye dhambi ndiye nitakayelifuta jina lake kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ni Kutoka 32:33. Kwa hiyo hata Yesu sasa hivi kuna baadhi ya majina anayafuta kutoka kwenye kitabu chake cha uzima, anaandika kwenye kitabu cha hukumu. Lakini pia kuna watu majina yao yanatolewa kwenye kitabu cha hukumu yanaingizwa katika kitabu cha uzima. Sasa tuangalie Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Sikia, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu atuhurumie. Hiyo ndio unaweza kaandika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi 6 kwamba yeye ashindaye jina lake sitalifuta katika kitabu cha uzima. Maana yake kuna watu wanaishi wamesema wameokoka, ila majina yao mbinguni hayapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi wanazozifanya. Ila kuna watu wana dhambi, ila wakisikia Injili wanampokea Yesu, wanaamua kuacha maovu yao yote. Kwa hiyo Yesu anachofanya, anafuta majina yao kwenye kitabu cha hukumu, anaingiza katika kitabu cha uzima.